Mara baada ya kumalizika kwa dakika 90 pamoja pia na kuelekea kwenye mikwaju ya penalti, hatimaye Yanga ndio walioibuka washindi kwa penalti 4-3 dhidi ya Simba, ambako kwa hakika dakika 90 zilimalizika 0-0, licha ya kwamba takwimu zilikuwa zinaonyesha Yanga walikuwa bora zaidi kuliko Simba. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, CEO wa Simba, namzungumzia ofisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez, aliandika kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Instagram na kuandika, wachezaji wetu wanastahili pongezi, wamepambana sana, penalti hazina mwenyewe, bahati haikuwa yetu. 4 games in 6 days, 2 games back to back. Naendelea kusema tuna timu nzuri, nguvu moja. Unajua hivi vitu ndio vinasababisha hata ule mwamko kwenye timu unaongezeka, kwa sababu namna ya mapokeo na mengine mbalimbali. Nadhani kumeanza kuwa na utulivu ambao unastahili kuwepo kwenye timu kubwa kama inavyokuwa Simba na Yanga, Azam na timu zingine mbalimbali. Huu ni utulivu wa kiwango kikubwa sana ambao umeweza kuoneshwa na hichi ambacho kimeweza kufanyika, lakini pia kuweza kutazamiwa na kuangaliwa kwa maana ya matunda makubwa ambayo yameweza kufanyika kwa kiasi kikubwa. Haya ni mambo ambayo yaliweza kuwepo kwenye moja kati ya mwendelezo mzuri. Niseme nini tena kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kufanyika? Naamini pia kuna mengi ambayo yanaendelea kufanyika. Abdallah Shaibu Ninja alienda chini kama drill kwenye machimbo ya Mererani, alienda hewani kama Dream Liner, beki iliyokata uchafu wote kama maji ya mto wa bahari pale Selander Bridge. Asante Abdallah Shaibu Ninja, kazi nzuri. Naendelea kuandika pia kwa kufuata ile kuweza kufuta kile ambacho kiweza kuchukua nafasi, lakini iko siku ambayo nitajitahidi kuweza kuandika na sifute tena. Nilete waandishi wote, nataka kuandika kitu kuhusu Tuisila Kisinda. Waiteni wahariri warekebishe kwenye matumizi ya lugha, ila yule Kisinda ni mwanzo wa matatizo ya mpinzani na mwanzo wa furaha ya mwananchi. TK with a battery operate board winger Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima na usinga wake, lile dimba ni maskani yake. Aliamuru jeshi lake liende au libaki, watamfuata refa, watamzonga kumpa presha, ila nyuma ya yote ni mpira wake na maua. Ataweka pasi mashariki na magharibi, mkibisha atapasua na kwenda zake. Wataman Joash Onyango kitasa pale nyuma haikuwa rahisi kupanga ngome yake. Kuna muda atafika, kuna muda atakaba eneo, kuna muda alimweka Sapong mfukoni na kutembea naye, kuna muda alimweka Kisinda kichwani mwake na ujanja wake wote akaishia hapo. Gadiel Michael too much mechanical, mmoja kati ya fundi ambaye kwa kiasi kikubwa aliamua kuweka ufundi wake kwenye mechi kubwa. Kazi yake mama ni kukaba, ndicho alichofanya. Alicheza zone ya combined na akamaliza na man of man marking. Hiyo ni mtu na mtu, wanasema watu wa Mtwara. Aliogopwa sana upande wake, anachokosa ni akili kama Shabalala tu ya juu ya mstari, kwa maana ya kusogea. Mara baada ya hapo apige cross za maana. Saido Ntibazonkiza, kamera za Azam zitaeleza ubora wake, macho ya mashabiki yatahusudu kipaji chake. Nyavu za dimba la Amaan zilihimidi jina lake, na watakapotaka kujua kuhusu ubora wake, basi vuteni pumzi na wakaribisheni kwenye madhabahu takatifu ya soka. Yote watayaelezwa ama yataelezwa hapo. Ni moja kati ya wachezaji waliokuwa kwenye kiwango bora kabisa. Niseme hii ni moja kati ya nyakati nzuri sana kwa wachezaji wa Yanga, kwanza kuongeza ile hari ya mchezo, lakini pia kutengeneza ile mentality huko tunakoelekea. Ni wakati mzuri zaidi wa kuyazungumza yale ambayo kila mmoja wetu angeshindwa kuyazungumza, kwa maana ya kile ambacho wameweza kukifanya Young Africans, likiwa ni kombe lao lingine linalorudisha ile hari ya mapambano, kwa maana wamekaa muda mrefu bila ya kupata hicho walichokipata. Ni historia nyingine ikiwa inaandikwa, ambako tunashuhudia kwa kiasi kikubwa moja kati ya mbilinge mbilinge kubwa zilizofanyika na kuangalia Yanga wakiwa na mabingwa mapinduzi mwaka 2021 wanakabidhiwa kombe na rais wa awamu ya 8 ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi. Hii ni historia nyingine ambayo imewekwa, niseme ni kama walistahili kwa kile ambacho wameweza kukipata, kazi kubwa ambayo wamekwisha kuifanya, kazi kubwa ambayo walipambana kuweza kuifanya. Niseme hii ilikuwa ni nyakati bora kabisa kwa upande wa Yanga. Huu ulikuwa ni wakati mzuri sana kwao, kwa maana ya kile ambacho walipambana kuweza kuhakikisha kwamba wanakifanya.
Kwenye mchezo husika. Mara ya mwisho Simba na Yanga kukutana kwenye michuano ya Mapinduzi ilikuwa ni mwaka 2017, dakika 90 mchezo ukamalizika kwa suluhu ya 0-0 na Simba ikashinda kwa penalti 4-2. Hii mara nyingine tukishuhudia alama ama hizi credit zikienda upande wa Yanga, manake mchezo ukimalizika kwenye hatua ya mikwaju ya penalti, licha ya historia iliyokuwa inazungumzwa hapo awali, lakini mwisho wa siku historia yote imekwisha kuvunjwa na kilichobaki kilikuwa kitu kimoja tu, na kikawa ni mikwaju ya penalti, na kiongozi wa kuhakikisha kwamba Yanga anaipeleka kombe hili Jangwani alikuwa ni Farouk Shikalo, aliyesimama kwenye milingoti mitatu ya juu, mmoja pembeni miwili, na kuhakikisha kwamba analiweka lango salama kwenye mikwaju ya penalti ambayo mara nyingi inakuwa haina mwenyewe wala haina fundi, na hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea kwenye mchezo huu mahususi kabisa kuweza kuona namna na jinsi ambavyo mipango na umadhubuti ambao ulifanywa na pande zote mbili uliweza kuishia kwenye mikwaju ya penalti ambao mwisho wa siku tumeona kile ambacho kimeweza kutokea. Kwa hakika ni pambano la kihistoria, ni pambano lilokuwa linastahili kwa dabi. Dabi ya Kariakoo ilipohamia Zanzibar, shughuli ilikuwa na maneno mengi sana. Mwisho wa siku aliyecheka mwisho ndiye aliyecheka sana, Yanga huyo, na anaibuka na kitita cha milioni 15. Simba mshindi wa pili anachukua milioni 10, akitoa mchezaji bora wa mashindano ambaye ni Francis Nyambura Kahata, mchezaji bora wa mchezo wa fainali ambaye ni Joash Onyango Chieng, goalkeeper bora akitoka Yanga Farouk Shikalo na mfungaji bora akitoka Simba Miraji Athman. Kwa hiyo hao ndio ambao ama ndicho ambacho kimeweza kutokea, na fainali ndio hiyo iliyoweza kuchezwa. Waliocheka wamecheka, waliofurahi wamefurahi. Sisi kazi yetu ni moja tu, kukuletea taarifa, na kwa hakika taarifa zote zimekuwa bora zaidi, kwa maana kuendelea kuwa na wakati mzuri wa kuona nini na wakati gani pia wa kuzungumza kitu gani kwa yale ambayo yameweza kutokea kwenye mchezo husika. Kiwango bora cha wachezaji pande zote mbili kiliweza kufanya mchezo kuwa bora zaidi, na kwa hakika kila ambalo wengi wanaweza kulizungumza ndio ambalo limeweza kuzungumza. Msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara amewataka mashabiki wa mabingwa wa nchi kuto kuyumbishwa na matokeo wa michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa kupoteza mchezo huo fainali dhidi ya watani wao Yanga. Manara amesema katika mpira wa miguu mashabiki wanapaswa kukubali matokeo yote yanayopatikana mara baada ya dakika 90. Yanga wameonekana kushangilia sana ubingwa huo wa Mapinduzi. Ilikuwa ni taji lao la kwanza mara baada ya msimu mitatu kupita bila ya kombe lolote. Ukishabikia mpira lazima ukubali matokeo yote yale ambayo yakiwa machungu kwa kiasi gani, ni lazima uwapongeze walioshinda na hata kama ni matuto. Ukizingatia ushindi uliowapeleka group stage ya Champions League, Manara akawapiga dongo Yanga kidogo. Anasema we win together, we lose together, we tie together, we cry together, we celebrate together, we are Simba forever. Hiyo ndo kauli aliyotumia kuchagiza ujumbe wake huo kwa mashabiki ambao kwa kiasi kikubwa ni kuwatia moyo, lakini pia kuonesha ni kwa kiasi gani kile anachokipokea na kwenda moja kwa moja.